Inaitwaje? Uzalendo. Mimi sitaki kwenda kwenye tafsiri sana kwa sababu askofu kishafanya kazi nzuri. Uzalendo. Uzalendo ni tunu ya taifa. Uzalendo ni tunu ya taifa. Msikie Mtume Muhammad. Hivi Uislamu unazungumzia uzalendo? Uislamu unazungumzia uzalendo? Ndio. Unasema hubbul watani minal iman. Kuipenda nchi yako we Muislamu, kuipenda nchi yako ni katika imani. Na hapo unapata historia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama Maka anahamia Madina, baada ya matatizo yaliyompata, kukataliwa na ndugu zake, kupigwa, kufukuzwa, kuwekwa vikwazo na kila kitu, Mungu akamuidhini sasa hama. Mtume akaondoka Maka anaenda zake Madina. Alipofika mpakani mwa Maka, Mtume aligeuka akaitazama Maka, nchi yake anayoondoka. Machozi yakawa yanamtoka Rasulil A'zam sallallahu alayhi wasallam. Mtume analia, anasema wallahi inni a'lamu annaka khair ardullahi wa ahibbuha ila Allahi walaula an halaka akhrajuni minka ma kharajtu. Mtume anatazama nchi yake, machozi yanamtoka, sasa Maka, Maka naondoka na kuacha nchi yangu, kama sio hawa watu kunitoa. Machozi yanamtoka Mtume, anasema mimi nisingeondoka hapa. Ndio alikuwa anasema baskofu, sio mapenzi ya mdomoni, unaipenda kweli nchi yako? Kwa watu wazima, Askofu Kisandu namuona, hata Sheikh Rajabu kaka yetu wako hapa, Askofu Sekelwa yumo, kisha kula kula tu siku. Baba Askofu Mtunza, mmekula kula siku nyie. Dada yangu hapa Bi Upendo, Marekani aenda kama aenda zake Nyegezi hivi. Wanatuambia kuna maeneo vyombo vya habari havitangazi wazalendo. Sudi upo? Hiyo chukua hiyo za uso hizo. Kule Marekani sio kwamba watu wana hela sana. Kuna watu waniombaomba wako Marekani. Tena wako mitaani. Hatujaona picha hata moja inaonyesha ombaomba wa Kimarekani. Tunaenda kwenye uchaguzi. Waandishi wetu wa habari, vyombo vya habari, mnao uzalendo? Sisi ni kawaida, hata rais wa nchi anavuliwa nguo tu. Na waandishi wanaandika front page, rais. Hivi unajua maana ya rais? Rais ni cream. Yaani ukitaka kuona tafsiri ya rais ni maziwa, alafu yale maziwa huwa yanaganda, katikati huwa yana kitu kinaitwa kiini. Yaani Watanzania mlijikusanya mkasema huyu, yote tumebaki huku makapi, huyu rais ni yai la kuku wa kienyeji, kile kiini cha njano ndio nani? Rais. Unamlindaje? Vyama vipo na kila chama kinatafuta dola, lakini kwa wakati huu sasa rais ni huyu. Narudi kule, mtume wetu alilia sisi kwa kuipenda nini? Wewe umeshalia kwa ajili ya Tanzania? Kuna matukio yanatokea, albino anauawa, sio na nini. Kuna watu wanaandika kama vile sherehe vile. Mnaiua nchi. Nchi inapoteza sura. Sasa sisi kama viongozi wa dini, haya ni mambo lazima tuyaseme. Nafupisha kwa sababu ya muda. Lakini ningekupa kitu cha tatu. Mtume alipohamia Maka akakuta Waislamu, yani wakati yuko Maka anakwenda Madina, akiwa Maka wakisali wanaelekea Quds, Palestine. Baskofu, sisi kule katika Uislamu iko misikiti mitatu mikubwa. Yaani katika Uislamu natakiwa ujue hiyo. Kuna misikiti mitatu mikubwa. Msikiti wa kwanza ule wa Maka, msikiti wa pili Madina, msikiti wa Mtume, Watatu huko Palestina, Quds tunaita Jerusalem. Kama ambavyo wenyewe mnautukuza na sisi pia tuna utukuza ule msikiti. Na imepewa thamani. Ukisali msikiti ule wa Maka sala moja unaandikiwa sala 100,000 thawabu zake. Yaani sisi ukiona mtu anaenda Maka maana yake anafuata hizo. Kuliko kusali msikiti wa Kabuhoro anaenda kuswali Maka ili apate sala 100,000. Wakati mwingine kwenye interfaith tunapeana maarifa ili kujua hata vile vitukufu tukufu vya dini ya mwenzio. Kuna siku tulimuuliza baskofu, hivi msalaba maana yake nini? Akatufafanulia. Maana yake ni kwamba usichezee hicho kitu, wenzako wanakiheshimu. Kamati ya amani Mwanza nzuri jamani. Au mnasemaje? Upendo na amani, dini mbalimbali. Sasa Mtume Maka unapaa laki. Ukisali kwenye msikiti wake pale Madina, sala moja ambayo ungesali Nyegezi, pale ukisalia Madina unalipwa 1000 thawabu zake. Yaani unalipwa mara 1000 kwa sala ungesali wapi? Nyegezi kwa Askofu Bundala. Sasa ukisali Quds Palestine, ule msikiti ule ukienda ukasali adhuhuri moja, thawabu zake unaandikiwa adhuhuri 500. Sasa Mtume ilikuwa watu wanaelekea wapi? Quds. Lakini kwa mahaba ya kuupenda mji wake bwana Mtume, alipofika Madina Mtume anahama, akawa anahangaika, anatamani na mji aliozaliwa hata kama amefukuzwa, na kwa kuwa pale kuna sharafu ya Al-Kaaba, basi watu wakisali waelekee Al-Kaaba iliyoko Maka. Mtume akiwa katika mji unaitwa Kuba, chukua hiyo. Mji unaitwa Kuba, akiwa amefika pale kwenye sala ya adhuhuri, Gabriel au malaika Jibril yajubu sama, anapasua anga, anakuja kwa Mtume, halafu anamsomea aya hii. Chukua hiyo. Mungu anasema qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Tuko pamoja? Sasa Muhammad, sisi tumeona wewe unahangaika kila wakati, hauna raha moyoni, unahangaika, unasema watu wangeelekea na Maka, tunaelekea tu Palestina, tungeelekea Maka. Sasa Mungu kaona zile kamera za kimbingu zimekuona tabu unayoipata wewe, masatellite ya mzee Godi yamekuona, yanafichua siri. Sasa siri ipi? Sasa elekea Maka, usielekee Kudsi. Inasemekana katikati ya swala Mtume akageuka, na mpaka leo ukifanikiwa kwenda Maka waambie nipelekeni Masjid Qiblatain, msikiti wa vibula viwili, msikiti wa vibula kibla mbili. Askofu usichukie, kwa sababu mimi wakati mwingine naongea na hawa mashehe zangu ili wakienda kule mawilayani na sehemu zingine wasishindwe kueleza haya. Nenda katazame vibla viwili, kibla mbili, imetokana na mapenzi ya kuipenda nchi. Na mpaka leo umetunzwa msikiti huko.